Rais, kulikuwa na shida kama hiyo kwa mambo ya miwa. Ulijua vile ulifanya pale. Leo mambo ya miwa imenyoroka, wakulima wanapata mpaka bonus. Mheshimiwa Rais, kwa kahawa kulikuwa na cartels, you know what you've done. Today the coffee sector is doing well. For the first time, farmers are getting between 110 and 130 shillings per kilo of cherry, the highest price in 35 years. Kwa hivyo Rais, you are on course. Even we expect better prices for tea and coffee. Na kwa hii miraa, Mheshimiwa Rais, mimi nilikuwa na ombi moja nikimalizia. Unajua Rais, hatuwezi tukakuachia kazi yote peke yako, na umetupatia kazi. Uko na deputy president, uko na mawaziri, uko na ma PSs. So Rais, hii ya kupigana na cartels ya miraa, delegate to your deputy president. Na mimi Rais, niko na experience kidogo. Niko na experience kidogo kidogo sana. Siku ile ulinipatia kazi ya usalama hapo Lamu, kulikuwa na shida ya terrorist, walikuwa wanapiga watu kila siku, na mahali kwingine North Rift, na hata hapa kidogo niling'ang'ana na hiyo kazi, na hata kama sikumaliza 100%, siku ile ulinipatia hiyo kazi, terrorists na bandits walijua kuna waziri kutoka Kenya wa mambo ya usalama. Kwa hivyo Rais, naomba kwa heshima hii, kwa sababu wewe ndiye amiri jeshi mkuu, delegate ya cartels ya miraa, nitapita nao asubuhi na mapema. Rais anipatie hiyo kazi, anipatie hiyo kazi, ninyoroshane na cartels. Unajua tunawajua Rais, sisi ni watu ya hapa. Mimi nitagonga hao na ile shoka kubwa, wakwende wasikwende, waende wasiende. Wangapi wanasema cartels waende? Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, unajua sasa mimi ndio deputy wako, na hao watu labda bado hawajazoea ya kwamba deputy ni mtu yao hapa jirani. Rais, mimi nataka nikushukuru mbele ya hao watu, hao majirani wangu. Nataka nikushukuru na nikuambie sitakuaibisha, nitakusaidia kazi, sitabishana na wewe, kwa sababu kazi yangu sio kubishana na rais. Kazi yangu ni kusaidia rais. Nisaidie rais, nisaidie rais. Wacha nione kwa mkono wale wanasema nisaidie. Asante sana.
Haya, unajua mimi nilikuwa nimeumia sana. Nilikuwa na jamaa mwingine hapo, kazi ilikuwa ngumu.